Lakini machache ambayo tunaweza kusema ni alama kubwa kwetu. Leo hii klabu ya soka ya Simba inazungumzia swala la mabadiliko ambayo na wengine wanayafuata. Mbegu ya mwanzo katika mabadiliko haya, wenzetu katika kundi la Friends of Simba na uongozi waliangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kufanya transformation. Wakati hilo linafikiriwa, jasiri wa kwanza alikuwa ni yeye aliyetoa fedha shilingi milioni 15 kwa ajili ya kuwalipa wenzetu wa Open University chini ya Profesa Mbwete kwa ajili ya kufanya strategic plan. Bila kuelewa, bila ya kuthamini kwamba nini kitakachokuja kutokea baadaye, lakini aliamua kulifanya hilo. Hans Poppe amesafiri na timu ya Simba ndani na nje ya nchi. Hakuna mahala ambapo Simba imekwenda Hans Poppe hakuwepo. Lakini mara zote hakuhitaji kurejeshewa wala hakutamani kulipiwa tiketi au kitu chochote kinachohusiana na safari yake kwa ajili ya Simba. Haya yalikuwa ni mapenzi ya dhati kwa klabu yake. Pamoja na nafasi ya kipato, uelewa na mengi ambayo Mungu alimjalia kuwa nayo, Hans Poppe alikuwa si mtu aliyemdharau mtu yoyote. Alikuwa anaongea na watu wa kada zote. Alithamini sana maisha ya watu wengine. Hans Poppe ameshiriki katika maisha ya watu wengi nje ya Simba. Amewasaidia binafsi, kibiashara na kwa namna zote. Hans Poppe tunaweza tukasema alikuwa ni mtu ambaye amenyooka. Sio kwamba umbile lake limekaa kama ubao, hapana. Alikuwa ageuzi maneno. Ukimuuzi anakueleza, mkimaliza kesho asubuhi mnaanza maisha mapya. Haweki kinyongo. Hans Poppe alianza kuumwa wiki 4 ama 5 zilizopita na akalazwa katika hospitali ya Aga Khan. Kwa kipindi chote ambacho alikuwa hospitali, kama si baadhi ya waandishi kumuuliza na kumfuatilia sana, hakuna mtu ambaye